Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Manirakiza Jean Ivan.
Emmanuel Jakiza Jean Ivan.
Ndio hiyo.
Kwa wewe ni mtu wa kabila gani?
Mimi ni Mrundi.
Mrundi. Ushawahi kuishi Burundi?
Nishawahi kuishi
Burundi uliishi kama miaka mingapi?
Burundi. Nimeishi miaka karibia 5, maana nimekuja huku naanza kusoma darasa la tatu,
La msingi.
Darasa la msingi.
Safi, nataka kuulizia kuhusiana na ujuzi wako. Ulianza toka lini hivi?
Ujuzi wangu kusema kweli ni vitu ambavyo tu viko akilini mwangu, kwa sababu nimeanzia kuanzia kitambo sana, na nilivyokuwa mdogo nilikuwa natengeneza mambo madogo madogo tu. Ila ninavyozidi kukua na ndo jinsi na ujuzi unazidi kuwa mwingi sana, yani nazidi kujiongeza mambo mengi.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Hakuwahi kuwa na mwalimu yoyote kuhusiana na ujuzi wako?
Hakuna mwalimu yeyote ambaye tushawahi kukutana labda nifunze kitu chochote, maana mimi nikiona najenga kakitu hata nyumbani mwako, mimi nikifika kwangu na mimi nakuja kukajaribu.
Yaani unaangalia huko afu yaani unaweza kukopi direct.
Naweza kukopi bila hata kufundishwa.
Safi brother, hadi ufikie kutengeneza hichi kitu ilikuwa kuaje yani?
Mimi nilivyoanza kutengeneza hii kitu kweli nilikiona sehemu unaelekea Makere, kuna sehemu nilikiona pale.
Ndio. Ndio.
Mawazo yangu yote akanituma hiki kitu na mimi na uwezo huo wa kukitengeneza.
Ndio. Ndio ukawa umekuja kujaribu.
Ndo nikawa nimekuja kujaribu kwa sababu najua kwanza ukichukua serenge moja ukisukuma maji ya huku yanaenda kusukuma serenge nyingine kule upande wa pili.
Ah.
Nilivyojua tu hiyo nikajua naweza kutengeneza hata vitu vingi sana.
Kweli eh? Na hii kitu ulichokitengeneza kinaitwaje hichi kwa mfano? Kinaitwaje kwa majina?
Mimi ninavyokijua kinaitwa trekta, ila kuna jina lingine ambalo kuna jamaa ashaniambia alivyokiona hapa alikuja kuniambia hilo jina ila nimeshalisahau.
Ah, ila wewe unajua kwa majina linaitwa Tractor.
Tractor.
Lilitengenezwa kwa nini na nini? Ulitengeneza kwa kipi na kipi hasa? Vitu vipi ambavyo ulitafuta hadi ukafika ukamilisha ukitengeneza hichi kitu?
Hapa nimetengeneza kwa boksi, nimetengeneza kwa serenge ambayo ni serenge, nimetengeneza kwa mipira hii mipira ya hospitalini na matio.
Ndio. Na tio.
Tio hizi tio ama plastiki.
Na kuna sehemu tumeona kama hivi unatumia mafuta. Inatumia mafuta gani? Ni petroli au?
Mafuta yananisaidia nikiweka humu ili serenge ziwe zinateleza, ili zisikuwe zinanisumbua.
Ndio.
Kuna muda ukikokota hivi unashangaa imebaki mle ndani.
Ah.
Hasa mafuta yananisaidia ili ziteleze.
Kwa hiyo unaweka mafuta gani?
Mafuta ninayoweka ni mafuta yoyote yale, mafuta mgando, mafuta ya kupikia.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ah. Ujuzi huu, yani baada ya kwenda kuangalia sehemu ya Makere pale, ndio kama umepata na wewe ukaja ukatengeneza kitu kama hichi hapa. Ushawahi kutengeneza kitu kingine kipi labda tofauti na hicho tunachokiona hapa?
Kitu kingine nilichokitengeneza kuna kile pale ambacho mmekuta nakitengeneza pale, na kuna nishawahi kutengeneza CCTV camera.
Ndio.
CCTV camera niliuzishaga, ilikuwaga nimeweka humu mwangu. Kwa mtu ukiingia kweli na kuonesha umeingia leo, mambo kama haya.
Yaani ukiingia hiyo CCTV camera ambayo ilitengenezwa ukiingia basi na ilikuwa inakunasa hivyo.
Marafiki zangu kweli niliwatesa, walikuwa wakiingia wakibisha, nawaonesha bana uliingia leo ndani unabisha, ila nilikuja kuiuzisha na yenyewe.
Uliuzisha kwa nani na iligharimu shilingi ngapi ile ambayo uliipata kwa hiyo?
Mtu aliyeninunulia alinipatia 7,000, 7,000 kwa sababu nilikuwa nimetumia simu mbovu, nikachomoa ile kamera ya simu, nikaunganisha unganisha na nyaya pale, nikaunganisha na betri.
Ndio.
Ndio hivyo.
Hadi ikawa imefikia kuwa system camera. Hapa tumeona vitu vingi. Kwa hiyo ukipushi huku ndo inajiseti huku au vipi? Maana waambie watazamaji wa Zenete TV ili waelewe maana kwamba umetengeneza tengenezaje.
Hapa kinachonisaidia naweka maji, na haya maji yakiwa huku upande mmoja ukiyasukuma yakienda upande wa pili kule, yanapandisha ile kule inapanda ile serenge inapanda.
Ndio.
Ndo ambavyo inavyofanya kazi. Na ukija kukokota tena yale maji ambayo yako kule, ukiyarudisha kwa nyuma, ina maana ile ya kule tena na yenyewe itarudia.
Ukiarudisha kwa nyuma, na yenyewe ndo inajipamp huko huko juu.
Ndo hivyo.
Vipi wewe unaishi na wazazi wote wawili au vipi?
Wote wawili tunaishi nao ila wamesafiri kidogo.
Umebaki peke yako?
Na kaka yangu lakini.
Hivi bado unasoma?
Nasoma.
Ushakuwa shule darasa la ngapi hivi?
Nasoma darasa la 9 ambalo ni troisième.
Troisième. Hapa hapa kambini.
Mbili.
Tayari baba na mama bado wamesafiri. Una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 18.
18. Ulizaliwa hapa hapa Tanzania au Burundi?
Pana nimezaliwa Burundi, mkoa wa Gitega.
Mkoa wa Gitega.
Mkoa.
Mkoa wa Gitega. Ah. Bwana, kama unavyoona hapa, na ulisema tena kwa majina unaitwa nani vile?
Naitwa Manirakiza Ivan, nijua kwa Ivan.
Ivan ndio jina lako maarufu.
Ndio.
Ndio.
Kutana na kijana Ivan ambao ana uwezo wa kutengeneza vitu kama hivi. Huu ni ujuzi bwana. Vipaji vipo katika damu. Ukikutana na Ivan anakutengenezea, alikwambia ashawahi kutengeneza system camera. Hii hapa ni Caterpillar na kuna sanamu pale bado anaichonga na hisi utaenda kuiona. Na vipi Ivan, changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye hii kazi yako?
Kuna changamoto yoyote kwa sababu nilitengeneza nikiwa najiamini na nilikuwa najua ninachokitengeneza ni nini. Sema marafiki zangu walikuwa kama vile hawanielewi.
Ndio.
Nilikuwa nikitengeneza hiki wanasema sijui udogo, kuanzia anapiga wiki 2 anatengeneza hiki kidude chake na akiishi. Ndio hivyo, ila kilivyoisha walikuja kuelewa ni nini.
Yaani washikaji walikuwa akifika tu mambo anakuta bado unatengeneza.
Ndio walikuwa wanakuta natengeneza, wakienda wakirudi wanakuta bado nimekaa pale pale.
Iligharimu siku ngapi kuja kumaliza kitu hichi hapa?
Ndio hivyo, imegharimu kama wiki 2 hivi na vitu, maana vitu imegharimu wiki 2.
Ni wiki 2 hivi toka uanze kuitengeneza.
Ndio.
Okay. Watu wanakujua kwa hali maarufu Ivan.
Ndio.
Bwana Ivan we, na tumeona sanamu pale la mtu unatengeneza mtu tumuite kwa maarufu anaitwa nani huyu?
Pale nilikuwa najaribu kumtengeneza Diamond.
Ndio.
Ila bado sijamalizia, na muangalia angalia kwenye picha afu nimtengeneze, ila sijamalizia.
Bado unaenda kukopa afu uje utengeneze. Kwa hiyo tutegemee tunaenda kuona sura ya Platnumz.
Ndio, sura ya Platnumz inakuja.
Okay. Ulishawahi kufikiria kufanya kitu kingine tofauti na hivi ambavyo ushawahi kuvifanya?
Ndio, nimetengeneza kingamuzi pale DSTV. Watu wengi wakipita pale waga wanashangaa na hisi mtaenda kuangalia. Nimetengeneza kingamuzi.
Ushawahi kutengeneza na kingamuzi cha DSTV?
Kipo pale juu.
Kipo juu kwa nyumba hivi?
Pale juu nyuma pale utakiona.
Kumbe ushawahi kutengeneza vitu vingi bwana.
Ndio.
Anaitwa Ivan au sio? Bwana Zenete TV mpendwa mtazamaji, bado tunaye Ivan. Ni ukisikia ubunifu ndo ubunifu bwana. Ni yeye mwenyewe tu hajawahi kushirikisha na mtu au anakuambia hakuwahi kuwa na mwalimu yoyote wa kumfundisha kazi zake hizi hapa. Ivan, ukuwahi kufikiria kutengeneza labda sura ya rais yoyote hapa Afrika?
Hapana, bado sijawahi kuwaza.
Ndio.
Ila bado vitu vingine vinakuja tu na andaa mambo mengine. Nilikuwa na mpango nitengeneze na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ulikuwa na mpango wa kumtengeneza mama anayetubeba in Tanzania. Hakuna siku moja alikufokea kuhusiana na hii kazi yako?
Ninapotengeneza wakiwa hapa waga wanipi muda wa kutengeneza. Kwa sababu huwa ile kutumatuma mambo kama hayo nakuta mimi mwenyewe sijisikii raha.
Yaani wakiwepo kama hivyo waga wanabana muda fulani hivi.
Wananibana sana.
Okay. Sasa Ivan, hapa tumeona kingamuzi. Unaweza kutuambia vipi kuhusiana na hichi kingamuzi?
Hii kingamuzi nilivyotengeneza nimeunganisha na hii singa ya headphone.
Ndio.
Alafu kuna application ambayo inaangalia mpira mtandaoni. Ina maana ukiwa hapo hii ni sawa sawa na wifi, yaani ukiwa hapo mtandao hausumbui.
Kama ni boli ukiwa na hiyo application kwenye simu yako mpira unaona vizuri.
Eba, ni mpira unaona vizuri kabisa. Na kama ni MB zinaenda MB ndogo sana.
Inatumia data ndogo alafu mpira unaona tu vizuri, network haisumbui.
Ndio.
Kingamuzi cha DSTV. Okay. Kinatufahamisha kuhusiana na kupiga simu mtu hawezi akasumbuka au vipi?
Kupiga simu sijapima. Ninachojua tu ni mtandao safi na kudownload bure ila ukitumia Opera Mini.
Hapo. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani tu unatumia tu data ndogo alafu umetulia, network ni nzuri.
Ndio kabisa.
Eh bwana wewe umekutana na kingamuzi kwa brother Ivan, ni vitu ambavyo umeenda kuvikuta mbele. Ndugu mpendwa mtazamaji wa United TV, unaenda kukutana na Ivan ambaye alifanya vitu vingi sana. Alikwambia Konde Genge aishamchora, anaenda tu kumboresha. Tutaenda kuona kingamuzi chake hapo mbele. So kuna sura ya Platnumz na yenyewe bado anaichora. Ndugu mpendwa mtazamaji TV, usikose tu kulike, kushare na kucomment ili upate kuja kuiona sura ya Mama Samia Suluhu Brother Ivan atakapokwenda kuimaliza. United TV, endelea tu kuwa pamoja nasi. Tunakutakia kila laheri.